Ah, subiri kwanza. Bwana mkubwa, baada ya hii kazi wewe unafaidika nini? Nilikuwa naomba utuambie kabisa utatuchaji shilingi ngapi. Kama kujikataa sisi wengine tujikatae mapema.
Mimi ninachofikiri kwa sasa tusiweze kabisa kuhusiana na fedha. Si ndio jamani? Kitu pekee ambacho tunaweza kuwaza sasa hivi au mimi ninaweza kuwaza ni kwa jinsi gani ambavyo mimi naweza kuwasaidia nyinyi.
Ah, wewe tapeli wewe. Jamani, utapeli ana tabia zake za kitapeli. Hata kasi tutulie tulie hapa, tushangae shangae, mwisho wa siku tutaje mamilioni ya pesa. Ah, hiyo haiwezekani. Oh, wadogo zangu, hapa tuondokeni tu hapa.
Kaka, ana hasira sana na nyinyi. Na kama mnaondoka hapa, lolote linaweza kuwakuta.
Kama kuwadanganya wadanganya hawa watoto. Mfano, mimi jana nililala usiku napata tabu kweli kweli. Yaani katika hili tumbo kama kazindaya kalikuwa kanacheza baikoko katika tumbo langu. Yaani nilikuwa linasokota, linauma. Haya, hiyo kinga yako na dawa yako ilisaidia nini wewe? Ilisaidia nini? Mbona hiyo kinga yako haijafanya chochote kwangu mimi mpaka saa hizi hapa nipo hapa taabani.
Ni kweli kabisa. Leo usiku upepo ulivuma sana madirishani mpaka nilihisi ni kiama. Oya, acha kutupumbaza. Hela zetu upate ujue.
Zindaya zindaya, hata hatumuogopi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Samahani, nilikuwa naomba nikuulize kitu.
Bila shaka.
Hivi kwa umri wako huo ulishawahi kufanya mapenzi kweli?
Ha? Wewe vipi? Takuokotea mawe. Kwa hiyo kila tutembeapo ni lazima tukutane na hili swali.
Basi blaza.
Mnauzi sana mjue. Tafuteni namna ya kumdhibiti Zindaya. La sivyo tutaanza kuuana sisi kwa sisi.
Basi blaza, unaweza ukaondoka. Samahani lakini. Ili dili mbona kwangu lishakuwa gumu? Au sio dili la pesa hili?
Nimefeli mwanangu.
Ila hutakiwi kukata tamaa ndugu yangu. Hapo cha kufanya wewe zidisha ibada tu. Mungu hawezi kukutupa.
Sasa mwanangu unafunga unaenda wapi? Nimechoka kinoma. Ni hapa nataka nikapumzike.
Kwani una mpango wa kulala hapa tena?
Sasa mwanangu kama nisipolala hapa mimi nikalale wapi? Wakati unajua ndo msaada wangu. Hebu usifanye hivyo mwanangu, nifungue mwanangu nikapumzike.
Ndugu yangu, yani kwa umbo hilo mimi siwezi kulala na wewe humu. Kwanza hapa nilipo mimi natoka hapa naelekea kwa Mkombozi.
Sasa ndio vizuri mwanangu tukaongozana wote. Mimi nitalala wapi? Na tu unajua fika wewe ndo msaada wangu. Tuondoke tu wote.
Yule bwana ametoka hapa kufanya nini?
Amelala hapa. Nilimpa hifadhi kwa sababu anaogopa kuuliwa na jini.
Hifadhi? Yaani unakaa chumba kimoja alafu unampa hifadhi mtu ambaye jinsia yako nayo ni tofauti. Kweli? Halafu kizingatia mimi sijai kulala hata siku moja huko.
Alafu leo unakaribisha mwanaume analala. Uko serious kweli?
Ushaanza mambo yako hivyo? Yaani una wivu kuliko hata wewe jini mwenyewe. Kama wewe kweli ni kidume, kwa nini usikizi mahitaji yangu?
Mbona nakuhudumia kwa kila kitu?
We, usijitoe ufahamu. Nishachoshwa na ahadi zako. Ndio maana nikamkaribisha hapa. Na kwa taarifa yako sasa, nimempa.
Hebu jiheshimu basi. Unaongea nini? Sikia mpenzi wangu. Mimi sitaki kuona kabla ya ndoa. Taratibu zote za ndoa ziko mbioni. Kwa hiyo vumilia basi.
Kwa hiyo hiyo ni heshima. Yaani Wasabato mnachosha jamani. Ha! Kwa hiyo mnavyokaa kwenye vikao vyenu ndio mnashauriana msifanye mpaka ndoa eh? Sasa nikutaarifu tu. Jana usiku nimekuchiti.
Mungu akusamehe.
Tuachane.
Basi mimi niko tayari. Tukutane kimwili kesho. Ndiyo, niko tayari. Njoo nyumbani.
Nisikilize. Mimi sio aina ya wanawake hao.
Ahadi ni ya ukweli. Njoo kesho nyumbani.
Sasa mwambie ndugu yako aje huku. Ndiyo, tena asisahau shuka la kujifunika. Kwanza amesalimika huyo, amesalimika kwanza. Kwa sababu Zumba huku kashakuwa mdada, nyonyo limemdondoka kabisa, ana shepu hilo halijawahi kutokea. Ndio amefika sasa hivi hapa. Watu wote tumemtolea macho, shepu hili. Tena bora, yani bora angekupo mdada tu wa kawaida, kashavunja na ungo. Ndio ule shehe anatuambia bana, huyu msimtamani ndugu yenu huyu Zumba, macho yote sisi ametutoka. Ndio. Sasa alafu nisikilize kitu kingine sasa. Cha msingi na cha umakini. Sawa? Naomba ujitahidi urudi katika hali yako ya kawaida. Bila hivyo sahau kabisa kuhusu mimi. Yaani fanya unachoweza kufanya uwe wewe. Kama huwezi kuwa wewe, jiandae kupokea talaka tatu. Tena nakupiga talaka tatu. Siwezi kudeti na mtu kama wewe mimi bwana, wewe kidenti bwana. Ndio hivyo. Sasa acha kujilalamisha, unajilalamisha nini? Nimekwambia wewe jiandae, wewe kuwa wewe. Unajilalamisha lalamisha nini? Ili tumbo hili. Yaani humu ndani kama kuna watu wacheza mpira. Tayari Feitoto kashampa pasi Msuva. Hao anaenda kufunga goli hapo. Au ndo watoto wanacheza. Wanasema watoto wanapiga mateke au ndo hivi. Mara pap nimemzaa Diamond na Zuchu. Sasa sijui ataniita baba, sijui mama, baba gani na ndevu.
Sengo, nimeshapata mwanaume bikra. Nyote mnatafuta mwanaume huyo. Na nimesikia mna adhabu kali kwa kumdanganya Zindaya.
Wewe usitaje hilo jina hapa. Asije akaibuka hapa sasa hivi hapa.
Habari ndo hiyo. Una kiasi gani ili nimlete?
Wewe umetumia kipimo gani?
Kama hutaki basi.
Tuliza komwe lako. Uko serious na hicho unachokiongea?
Kama uamini, leta Biblia ya mamsaafu ili niape.
Yaani mimi kukuamini wewe sio tatizo. Naweza kukuamini. Je, huyo mtu ni mtu mzima au isiyo unasema hivyo afu kumbe mtu wenyewe ni under 18. Na yule bibi hataki vitoto ujue. Anataka watu wazima wenye ndevu zao, mashababi.
Yeye hana ndevu, lakini ni mtu mzima.
Hii jamaa bwege. Umeona sana anavyojikanyaga kanyaga sasa. Wewe unapenda mtolomo, unataka pesa kirahisi eh?
Bro, niamini mimi. Kumbe mshazoea kugeuzwa mademu kila siku.
Amwamini shangazi yako.
Dada, naomba rudisha kwenye umbile langu.
Nikikurudisha kwenye umbile lako utakubali kunitumikia?
Niko tayari kwa sababu mume wangu anataka tuachane, lakini mimi siko tayari.
Sawa.
Nitakuelekeza hapa anaishi Jerome. Ukishafika nyumbani kwake, ingia ndani moja kwa moja. Angalia mkono wa kulia, kuna chumba chake, ingia. Ukifika pale ndani, angalia pembeni na kitanda, chini kabisa utaona chupa ndogo. Ichukue afu niletee.
Sawa.
Hapana ndugu yangu, ni neema tu alipewa babu yangu akaamua kunikabidhi mimi kama kinga ili iweze kunilinda. Na usichokijua ni kwamba hakuna kiumbe chochote cha ajabu ambacho kinaweza kunigusa mimi, na hata wachawi wakiniona tu waga wananisalimia kwa chuki.
Mimi nilidhani labda ndugu yangu wewe ni mganga kabisa. Lakini nashukuru sana maana umejitokeza wakati sahihi kabisa. Maana mtu ambaye alikuwa anafuata kupata adhabu ilikuwa ni mimi.
Ndugu yangu, ile dawa ni mitishamba na nikiri tu ni Mungu ndo anatusaidia, ila ni lazima tutafute namna ya kumuondoa.
Kiaje yani? Ikiwa njia ni moja tu, kumtafuta mtu ambaye hajawahi. Sasa ugumu unapokuja kuwa tunamjuaje huyo mtu?
Ondoa hofu ndugu yangu. Hamwezi kuendelea kukaa hapa ikiwa kila mmoja kati yenu ana majukumu yake. Nitakachokifanya mimi, nitamkabidhi kila mmoja wenu dawa ambayo ataitumia kama kinga. Itabidi tugawane hata kama imebaki chache. Nafikiri itatulinda hadi atakapoondoka mwenyewe.
Ni kweli eh?
Hawezi kumgusa wala kumsogelea mtu yoyote aliyejipaka ile dawa. Na hata kujaribu pia kuisogelea nyumba iliyonyunyuziwa hawezi.
Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana mimi nikijipaka hataweza kunibadilisha.
Hawezi. Na ukiingia ndani, naomba nisaidie kumwambia kila mmoja kwamba nitakuja kumkabidhi dawa yake ambayo itakuwa kama kinga kwake. Na kingine, ni lazima kila mmoja wenu ainyunyizie nyumba yake huku kama akichora duara hivi. Hapo kwa jini itakuwa bye bye.
Basi mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Wala usijali.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante, nimekuja kumwona kakaangu Sengo.
Itabidi ukamwangalia huko ndani kwa sababu siwafahamu wote kwa majina.
Sawa.
Wewe umefuata nini huku bana wewe? Au unataka kunidhalilisha tu?
Mbona una mimba lakini nakusamini?
Mimi na wewe ni tofauti. Watu hawatakiwi kujua kama wewe upo katika hali kama hii kwa taarifa yako sasa. Umeelewa? Watakukamata wakupeleke chekechea. Wewe unatakiwa utulie nyumbani. Hebu ondoka nyumbani bwana. Mimi niko hapa kwa ajili ya kikao na watu wananisubiri ndani huko na wewe ndio unanichelewesha. Na kwa taarifa yako mimi na wewe tumeshaachana, bado talaka tu. Bado talaka tu. Kwa sababu mdogo wako Sengo amekuja. Amenitukana, amenichamba, amenichambua, eh? Alafu akasema nikupe talaka. Sasa nitawaonyesha kwamba mimi ni nani.
Njenje. Njenje njenje. Jiheshimu. Mimi na wewe tuachane ng'o.
Unajifanya king'ang'a, si ndio? Na una kiburi. Subiri. Nenda. Jamani, sitaonekana mbakaji. Mume ana mimba, mke kawa ndunje. Jamani, huyu jini kaingia hapa mtaani katuharibia maisha yetu.
Angalia chini ya kitanda upande wako wa kulia.